Na burudani, ambapo tunaambiwa kikao cha kamati ya utendaji ya shirikisho la soka nchini TFF kimemteua makamu wa rais wa shirikisho hilo Wallace Karia kukaimu nafasi ya urais wa TFF mpaka kesi ya rais wa sasa Jamal Malinzi itakapomalizika. Taarifa inayofuatia inakamilisha.
Kabla ya kukaimu nafasi hiyo, Wallace Karia alikuwa makamu wa rais wa TFF katika kipindi cha uongozi wa Jamal Malinzi, na hivyo sasa anashika nafasi kwa muda hadi pale mambo yote yatakapokaa sawa. Kamati hiyo pia imemteua Salum Madadi kuwa kaimu katibu mkuu wa TFF mpaka hatima ya kesi ya Mwesigwa Celestine itakapofahamika. Lakini kabla ya uteuzi huo, Salum Madadi alikuwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Kwa mujibu wa kamati hiyo pia, nafasi hizo zinajazwa hadi pale ambapo kesi ya Malinzi itamalizika au atakapopata dhamana, ikidhaniwa kuwa huenda Jumatatu wakapata dhamana, na endapo ikiwa hivyo, basi ukaimu utakomea hapo.
Kamati imetamka makamu wa rais Bwana Wallace Karia aendelee kukaimu au akaimu nafasi hii ya rais, afanye kazi zote za rais wa shirikisho mpaka viongozi wetu wakuu kesi yao itakapomalizika.
Katika hatua nyingine, aliyekuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini katika uchaguzi utakaofanyika Agosti 12 mjini Dodoma, Geoffrey Nyange Kaburu amejitoa rasmi kwenye kinyang'anyiro hicho. Kaburu anakabiliwa na kesi ya matumizi mabaya ya ofisi na yupo rumande hadi Julai 13 kesi yake itakaposikilizwa tena. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.